Karibu tena mpenzi mtazamaji wa FiscosTV, hii ikiwa ni LoveSpot ndani ikiwa ni Sultan, na leo hivi ni mapenzi, love in air. Sasa unajua kama Saturday huwa tuna upload vitu tamu tamu, vitu moto moto zenye mnapenda, na leo tuko ndani ya studio na mgeni ambaye ni mrembo, mtoto ameiva. Sasa sijui ndio mwenye Harry Richie alikuwa anasema inyanya, ndio anataka tupeleke kwa hii safari mzuri, safari tamu ya mahaba. Na usisahau kutusubscribe pale YouTube FiscosTv KE, na pale Facebook pia ni FiscosTV. Twende moja kwa moja, cameraman, hebu tuletee mrembo, tuonyeshe mrembo. Umesikia? Sasa
Okay, niko poa. Yeah.
Karibu kwa FiscosTV na hii ikiwa ni LoveSpot.
Mhm. Yeah, nimekaribia.
Maybe tukianza tu tukuulize wewe ni nani, mtazamaji akujue wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini, yani kiukamilifu.
Okay, ukamilifu. Kwa majina mnaitwa Millie, natoka Busia County.
Mluya.
Eh, Mluya, Mluya.
Mwana inyanya, umesikia? Inyanya, eh?
Mwana nyanya, venye umesema. Yeah. And nishamaliza shule na hustle tu kidogo kidogo tu kazi kujaribu jaribu.
Kuhustle, hustle gani haswa tujue? Unajua mrembo kama wewe it's like nyinyi hamunanga hustle ndogo ndogo. Maybe unaweza kuwa umeangukia siponyo mahali.
No, I don't do sponsors as in nauza manguo, vitu ka bra, panty za madem, vitu ka hizo tu sexy sexy.
G-string.
Ehe, thong, hizo zote.
Tong.
Yeah.
Alafu labda Millie tujue Millie ameoleka, Millie bado anasaka ama Millie ali give up na love, eh?
Mimi sijaoleka, niko kwa relationship, yeah, though it's complicated somehow, but tunapendana, tunajaribu tu. Venye unaelewa Kenya hakuna mapenzi by the.
Producer, I think unaelewa that hakuna complication hapa kwa mapenzi.
Yeah.
Hapa either kuna mtu ako after.
Mapenzi iko clean.
No, there is somebody who is after something. Either wewe uko after do pale.
Mhm.
Juu unajua as human beings.
Okay, but you let me be clear. Napendwa, tunapendana. Yes, niko kwa relationship by the.
Complicated.
No.
Mtazamaji, si mimi peke yangu na misunderstand. Okay, uko kwa relationship.
Tumedelete ile ya nyuma, sasa tumekuja sasa ya reality, niko kwa relationship.
As in, sasa kwa hii relationship, can we expect something? Like wedding ama breakup, unaona?
Yeah, like marriage.
Siku gani?
Aha, God willing, next year but one.
Mnaweza tupatiaje? Yani sisi kama watu wenye hatu believe in love, how can you advise us?
Okay, naweza tu ku advise, mapenzi ni exist. Mtu asikudanganye and kumake mapenzi exist, just yani jua tu hakuna mtu perfect. Unafaa kutafuta huyo partner yako at least to make perfect and then your life it can work.
Hey.
Yeah.
Na hata mi pia nimejifunza. Unajua mi huwa si believe in love so that nimedate almost 52 girls but sijaona hapo kama kunaweza kuwa na relationship.
Relationship iko, sidanganywi iko, mapenzi ni exist. Kwani napenda, pendana.
True love iko.
Yeah.
Sasa maybe siri ni nini?
Siri ni usisikie maana ati hakuna mapenzi. We chukua tu huyo nyang'au wako, mumake akuwe perfect. Juu hakuna mtu perfect, unaona?
Umesikia? As in true love but bado tunaitana manyang'ao.
Yeah, tafuta tu huyo mwako tu mwenye sijui nini nini.
Bora anapumua.
Bora anapumua.
Asikue sijui ako huko nyuma namna hii. Unajua?
Unajua mbona siku hizi wanasema mapenzi exist? Juu watu wengi wana rely kwa pesa, unaona? Watu wengi wana date because of money. That's why mapenzi hakuna.
Ngoja. Tuanzie hapo kwa pesa sasa.
Ehe.
Relationship ni nini bila pesa?
Unaona, relationship ni ile upendo inatoka kwa roho. It's not about all money. It's not about after pesa kwani kitu kaa hiyo.
Mimi as in mfano tuna date ndio?
Ukiona Ehe. Yeah.
I'm broke.
Mhm.
Wewe unataka pia ung'are.
Mhm.
Utasurvive aje wakati wenzako wanang'ara lakini wewe ung'ari but unajiita una date?
Mhm. Unaona tukiangalia, ukianza kuangalia fulani anang'ara, fulani hang'ari. Juu maybe fulani, mi naweza kudate, na unipee pesa na nang'ara. Maybe na depend kwa sponsor ananipea pesa, unaona? Mkiamua mnapendana, yes, pendaneni tu venye muko, kwa hiyo situation venye iko, vumiliana kama kuna pesa hakuna.
Mvumiliane.
One day God will provide, kutakuwa na pesa.
So tuvumiliane lakini wewe unaweza nisaidiaje sasa so that pia mimi niinuke kipato?
Huwezi kuwa broke siku zote by the, unaona? And kama mwanaume, unafaa kuhustle. Hata kama tu ni ka job, at least uprovide dem yako, unaona?
Ni tricky maybe.
Wasichana siku hizi, acha tuseme tu kwa ubaya, wasichana siku hizi wengi ni pesa, but few ni mapenzi.
Unajua si rahisi sisi maboy tupate kazi. Hata kama unasema lazima nijitume. Tunaweza kuwa tunang'ang'ana but hatumake.
Sasa una situation kama hiyo, sikudanganyi, mtu kama apewe kazi direct kama mtu dem, jua tu obvious boss amemtumia ndio akupea kazi.
Mtazamaji, tutakuwa right back after the break. Just tune in, usibonyeze kidude. Tunakuja na mengi kabisa niite Sultan. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa FiscosTV. We are back after the break, na kama kawaida ni Sultani hapa ndani ya studio na ni LoveSpot na niko na mgeni wetu kama kawaida. Maybe mgeni kaa uko fresh utuambie.
Mi niko freshi barida, tumerudi show ya pili.
Unajisikiaje tu kwanza kuko kwa TV?
Oh, najisikia vizuri, sijaikuwa kwa TV, yani nimekuwa na furaha sana.
Kwani warembo kama wewe pia mna feel vizuri kuonekana kwa screen?
Hey, tuna feel vizuri sana kabisa.
Anyway, hapa kwa relationship, tukirudi kwa relationship. Nimeona pale kwa comment mtazamaji anauliza, are you in a long distance relationship ama?
Yeah, niko kwa long distance relationship.
As in, how do you manage?
No, actually ni ngumu but tunajaribu tu juu kama yeye job anafanya kupata off ni ngumu but we do meet after one month.
Sasa ikifika masaa ya kudoze namna unajikunja tu kama panga namna hiyo mpaka asubuhi.
Ai how? Huh? Hakuna kujikunja, ukitaka unataka, unaomba unapewa.
Hiyo sio mbaya, but sasa tupatie experience, mna undergo aje, as in kuna mtu anataka kujaribu lakini sasa anaogopa juu yeye amezoea mtu wako karibu.
As in ni ngumu but sasa tunajaribu as in, kwanza hiyo kitu iko na challenges juu kila time kila mtu ako insecure juu unafikiria mtu anafanya hivi vitu mbaya, unaona, hauko at peace kabisa. Vitu kama hizo ndio challenges tuko nazo.
Sasa unahofia anaweza kuwa anakucheat.
Nahofia kitu kama hiyo.
Does it mean that wewe ni mtu jealous?
Yeah. Real girlfriend anafaa kuwa jealous about boyfriend yake.
Okay, check it. Sasa juu ako long distance ndio kwa within the premises unaweza kuwa umecrushia msee labda juu ya hiyo upweke mwingi, unaweza kuwa umecrushia msee ako close na wewe, labda umwambii. Hebu tuambie kuhusu hiyo.
Ebu pardon, sijakuelewa.
As in, kuna msee unaweza kuwa umecrushia within na unaweza mwambia ati umemcrushia.
Ehe. Watu wako different. According to mimi siwezi. Though naweza crushia guy, yeah, but kumapproach kumwambia somehow you are cute ni ngumu kwangu.
Na una feel kama ni uoga.
Yeah, na feel ni uoga.
Na sasa what if huyo mzee ako fixed hii month anasema akuji na unataka? Unaweza okoa jazi.
No.
Si?
Na siwezi kwa jazi sababu yeah, watu wako na feelings juu wako mbali. Lakini sasa sometimes you have to respect yourself. So utaenda tu ulale na kila mtu juu ako mbali.
No, okoa jazi lazima akue.
But kwangu mi sina.
Maybe niulize pia, unajua watu wengi wanaogopa kuwa romantic in public. Sasa sijui wewe unaweza hug msee, umkiss, romance namna hiyo in public kama kwa soko namna hii. Leo ni siku ya Friday hapo West.
Mi naeza mkiss, naeza mhug hapa. Kwani nini si ni wangu? Naeza fanya chenye naeza fanya ni mbele ya watu.
Na yeye anaweza tii pia.
Yeah, naeza.
Cooperate, si Brian na Kevo.
No, si Brian ama Kevo.
Unajua siku hizi usharati imejaa.
Ama kina Manu. Sharati ni mingi.
Usharati ni mingi, maybe penye yako ako tu sawa. Ana nyandu sana.
Nyandua.
Labda ndani ya show tu waambie watazamaji kwamba unapenda kitu kama gani, as in your favorite things, eh?
Okay, mi personally, as in napenda ma design ya mafashion kitu kama hiyo.
Chakula.
Chakula obvious kila mtu anapenda. Wewe hupendi kukula?
Chakula gani? Mimi naweza kula bora ni anything ikaangwe.
Mimi chakula napenda sasa mimi napenda chipo.
Slay queen.
Ndio kitu mi napenda.
As in sasa kama in future mzee ajiwezeshe, unaweza endesha which kind of car?
What? Ai, hapo nayo.
Anakusikiza, nataka kujua unaweza endesha gari type gani? Tuktuk. Aku amu V8.
V8. Naweza endesha kitu kaa hiyo.
Hiyo ni big dream by the way. Anyway, mtazamaji, imekuwa tu LoveSpot ndani nikiwa ni Sultan na mgeni wetu, labda tukumbushe majina.
Okay, akiwa wenu Millie.
Handles zako tunaweza kupata aje?
Mimi mnaweza nipata tu. Okay, mnaweza nipata Instagram kama Millie Millie, mnaweza nipata TikTok kama Lash D, and mnaweza nipata Facebook kama LC ama Millie Millie. Hizo zote zina work.
Alright. Umemsikiza pale Millie, na pia sisi Fiscos TV hatuna budi kulikunja jamvi la LoveSpot nikiwa ndani Sultan. Tupate pale YouTube @FiscosTVKE, Twitter Fiscos TV, ukipata pale Facebook Fiscos, our fan page ikiwa ni LoveSpot. Welcome.